Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo kule jijini Nairobi, anaendelea kukumbana na masaibu na changamoto kadhaa. Siku ya leo watazamaji wangu, kuna breakingnews na pia ni habari za kuhuzunisha ambazo tunazipata kutoka kule jijini Nairobi kwenye ule msafara wa William Samoei Ruto. Habari zinasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye amefariki siku ya leo baada ya kugongwa na gari ambalo lilikuwa kwenye ule msafara wa Rais William Samoei Ruto wakati anaendelea na zile ziara zake pale jijini Nairobi. Na hii ajali, watazamaji wangu, ilitokea kule Ngong Road asubuhi ya leo wakati William Samoei Ruto alikuwa anaelekea kwenye ziara zake za kisiasa na pia maendeleo kule Lang'ata, Kibera. Foreigner whose nationality is yet to be established was on Thursday afternoon killed by President William Ruto's speeding motorcade. The incident occurred along Ngong Road near the Adams Arcade area when one of the speeding vehicles in Ruto's convoy ran over a middle-aged pedestrian, killing him on the spot. Mtazamaji, hiki ndio kisa cha kwanza kabisa kuripotiwa kwenye utawala wa William Samoei Ruto ya kwamba ule msafara wake umesababisha kifo cha mtu mmoja siku ya leo. Na watazamaji wangu, tayari National Police Service imeweza kuchapisha barua rasmi kuhusiana na hii ajali ambayo imesababishwa na gari moja kwenye ule msafara wa William Samoei Ruto. Na National Police Service, watazamaji wangu, imesema ya kwamba tayari imeanzisha upelelezi ili kujua ni gari gani hilo la serikali ambalo limesababisha ajali siku ya leo kwa kumuua yule mtu ambaye anasemekana ni wa kutoka nchi za nje. Ni mzungu ambaye bado hajaweza kutambulika asili yake kamili, lakini kwa sasa hivi maofisa wa usalama wameanza shughuli za kufanya upelelezi. Following a road traffic accident that occurred today at Adams Arcade along Ngong Road involving a government vehicle, which resulted in the death of a pedestrian who is a foreign national. The National Police Service is now handling the matter and investigation have commenced. The National Police Service urges motorists, pedestrians and all other road users to exercise extreme caution and adhere to traffic rules to prevent accidents. Watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa niwapeleke moja kwa moja kwenye lile kongamano la William Samoei Ruto ambako anaendelea kuzindua miradi tofauti na kufanya maendeleo pale jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, hizi ziara za William Samoei Ruto ni kama zimeanza kuwa na nuksi na mikosi, ukiona inafikia kiwango ya kwamba mtu mmoja tayari amepoteza maisha yake kutokana na huu msafara wa William Samoei Ruto. Watazamaji, kabla sijawekea ujumbe wa vile ambavyo hali ilivyo kwenye ile ziara ya William Samoei Ruto ya maendeleo kule jijini Nairobi, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mbunge wa Lang'ata anaitwa Jalango.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto. Rais, tunakushukuru sana kufika hapa bedroom. Shida zetu za Lang'ata na za Kibra zinafanana. Watu wanataka maji, watu wanataka barabara, watu wanataka nyumba, na zote umekuja leo na umetatua, na vijana watu wengi wanataka kazi. Simama nao katika shughuli ya Climate Works. Mungu akusaidie na watu wetu wasimamie. Asante sana.
Niko na mbunge Karauri wa kutoka kule Kasarani, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa Kondeni, mpigeni makofi. Kuna mbunge wa kutoka kule Dagoretti North, Mama Piti Felachi, mpigeni makofi. Niko na MCA wetu wa hapa na niko na Swale pale kutoka Embakasi na timu Wanyonyi yuko area. Timu Wanyonyi yuko area ambaye ni mbunge wetu wa Westlands, na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda na tutawafanyia kazi na tutashirikiana pamoja. Nairobi hoye!
Tunawapenda sana.
Asante Kibera oye! Kibera oye! Wangapi wa ODM hapa? ODM, ODM. Nikisema ODM tuko tayari. ODM, ODM. Sisi tunashukuru Rais kwa kutembea Nairobi na tunakukaribisha. Sisi kama wanachama ODM tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika, ukitembea na Raila Amolo Odinga. Sisi ni wafuasi wa Odinga, sisi ni wafuasi wako. Jambo moja Rais, nakuomba kwa hii kazi ya vijana, hiyo kazi ya vijana, mimi nakuomba, nilikuomba juzi, ongezea vijana mshahara, mshahara kwa hiyo kazi, kwa sababu vijana wa sasa ukimlipa so 5 inaweza so 5 inaweza alipe ngapi? Tama zao mbili, zao ni zao mbili. Rais aongeze mshahara wa vijana. Wangapi wanasema hivyo? Na sisi tunasema Nairobi ni Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Wangapi wanasema hivyo? Asanti. Sisi tumesema ya mwisho, President, sisi kama watu wa ODM hatuendi maandamano tena, wala wataka kwenda maandamano waende, wala wataka kuandamana waende. Sisi wana ODM tuko nyuma ya President William Samoei Ruto. Asante.
Hiyo barabara yote aweke street lighting, ndio watu wa hapa wawe na amani, wapate usalama na wafanye biashara. Opiyo Wandayi, tafadhali sema moja. Wananchi wa Kibera oye! Kibera oye!
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kule jijini Nairobi kwa sasa hivi, na wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwenye zile mikutano za William Samoei Ruto ili kujua ako na mageni gani katika hii serikali yake ya Kenya Kwanza, ama ni mambo gani ambayo anataka kuwafanyia wananchi. Bado viongozi kutoka kwenye upande wa ODM, watazamaji wangu, wanaendelea kujitenga na hizi ziara za William Samoei Ruto za maendeleo pamoja na kisiasa. Na wale ambao wanaonekana kuandamana na William Samoei Ruto kutoka kwenye upande wa ODM, watazamaji wangu, wamekuwa wakikumbana na kipindi kigumu. Saa zingine wanapigiwa makelele, wanakuwa heckled, hawapewi hata nafasi ya kukamilisha zile hotuba zao kwa wakati ufaao. Wananchi wako na hasira kwa vile ambavyo Raila Amolo Odinga alijiunga na serikali ya Kenya Kwanza badala ya kuendelea kuwatetea wananchi na yale mambo mabaya ambayo wanayapitia chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.